Mimi binafsi kwa watu wa mbele kwenye center forward, yoyote atakayeanza anaweza kuipa matokeo Simba. Yoyote, awe Jean Baleke, awe Moses Phiri, hata kama unamwanzisha Onana pamoja anaweza kutokea pembeni na pia anaweza kukupa matokeo. Simba tumesajili wachezaji kwa ajili ya kazi. Hatukusajili wachezaji kwa ajili ya ligi kuu wala shirikisho ya hapa ndani. Hapa sisi tunatabiri tu saizi. Leo tunacheza na nani ya Dodoma Jiji? Tumempunguzia sana leo goli 5. Kwa sababu sisi hatuwezi kufunga tena goli 2. Uwezo wetu ni kufunga magoli mengi kwenda mbele.
Kwa Simba ile?
Hii Simba ni hatari baba, watu wengi hawajui, wanaiona Simba ya mtoto. Hii Simba haitakiwa ukae nayo mbali sana unapocheza nayo. Na kama utacheza bila kuiheshimu, unaweza kupigwa hata goli 30.
Simba ile ambayo Alisalimu anaruka kabla penalti kupigwa?
Hiyo ndio semekana na Luka, hiyo ni watu wa mchongo wa kutengeneza, kwa sababu tayari washakosa kile wanachokihitaji. Lazima wazungumze maneno hayo. Kwa sababu mimi nimeona, lakini hakuna sehemu ambayo unasema Ally Salim aliruka kabla.
Lakini wewe hujaona?
Waamuzi wote walikuwa pale. Kama wao watu wa mashabiki wameona, waamuzi wameshindwa kuona. Alitunyima penalty ndani ya dakika 90, penalty 2. Kwa hiyo hawakuona zile, wameona zile pale.
Wanadai mmebebwa.
Sawa, wao watasema tumebebwa, sisi tuko tayari tumebebwa, kwa sababu huwezi kukua bila kubebwa. Lazima ukue, lazima ubebwe ndio ukue. Sasa sisi tushakuwa, hatuhitaji sasa mbeleko, sisi tunafanya kazi. Hayo maneno ni ya wao kwa sababu wamekosa.
Sawa, nyinyi mnacheza na kule utani wenu Yanga wanacheza dhidi ya Asas ya Djibouti. Dua zako ni zipi kama Watanzania wenzako wale?
Kwa mimi binafsi siwezi kuombea dua baya wala dua jema, kwa sababu wanaocheza wote hao ni watoto yatima. Sasa watoto yatima mimi nawaombea nini wakati ni watoto ambaye wametelekezwa na wazazi wao? Hao watakula jeuri yao.
Mtoto yatima maana yake nini?
Mtoto yatima ni yule mtoto ambaye amekosa wazazi au mwingine wazazi anao lakini wamemtelekeza kutokana ameshindwa kufuata matakwa ya wazazi wao.
Yanga ametelekezwa nani?
Wametelekezwa na wazazi wao. Kwa hiyo hao ni watoto wa mtaani.
Mzazi wa Yanga ni nani?
Mzazi wao anamjua. Siwezi kumtaja jina. Wenyewe wanamfahamu.
Mbona kama unaficha ficha maneno hii?
Sio naficha maneno, wenyewe wanamfahamu. Nikitaja hapo naweza kanitafuta kokote nilipo. Ila wenyewe wanamfahamu. Hakuna mtoto ambaye kazaliwa na mama peke yake, baba yupo. Kwa hiyo wanajua babao ni nani na mamao ni nani. Wenyewe wanafahamu hilo. Kwa hiyo leo wamekutana wote watoto ambao wametelekezwa. Kwa hiyo watakula walichokipanda. Hakuna timu. Wewe uwezekani mtu unatoka Djibouti unakuja kucheza hapa, hata kama kwenu kuna shida. Kwani hakuna nchi nyingine ya karibu mpaka uje Tanzania? Manake wao wanataka kipato, kwa sababu mashabiki watakaoingia uwanjani mechi zote mbili ni washabiki wa upande wa pili, ambaye ni Gongo Wazi au KA Kivula Vumbi.
Kwa hiyo kitendo cha Asas kuja kucheza uwanja wa Tanzania ndio tuseme kwamba timu mbovu?
Sasa kuna timu, wewe Djibouti unazungumza mpira, Djibouti kuna mpira. Si ndio wale wale tu. Djibouti, Somalia, Sudani Kusini ndio wale wale. Na wao wenzetu wanazali kwa sababu wanajulikana muda wote wao omba omba. Ndio maana kila siku wanapangiwa. Mwaka jana si unakumbuka Zalani walikuja hapa. Mechi zote akacheza hapa. Sawa. Kwa hiyo na mwaka huu wakaonekana tena wao, mwaka huu wamekuwa na ziki zaidi. Wapeni mechi nyingine kama ile wanawapa tena. Lakini Simba ifuatilie mwaka gani wamecheza mechi mbili hapa nyumbani za kimataifa. Lazima watoke. Mwaka jana tumepangwa na timu kutoka Malawi, lakini tulienda Malawi. Wao wamecheza nyumbani. Kwa nini sio kibonde? Si kibonde pia. Lakini sisi tumetoka. Wao ni watoto yatima kama nilivyokuambia, watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao. Kwa hiyo waache wale jeuri yao.
Yanga hiyo.
Hao wagongo wazi mimi nawaita WKA Kivula Vumbi. Yanga hakuna timu ya mpira inaitwa Yanga. Hayo ni mahindi ya msaada.
Sawa, tukirudi Uhuru tutegemee magoli mangapi kwa kikosi chako?
Kwa leo yani Dodoma wakija kwa kutaka kupishana na Simba wanakula goli 10. Lakini wakija kuiheshimu Simba watakula goli 5, zinawatosha. Hatuwezi kufunga goli 2 kwa kikosi kile. Hatukusajili kwa ajili ya ligi, tumesajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Hii Simba sio ya mchezo, hii Simba kaa nayo mbali unapocheza nayo. Hii sio Simba ya kitoto tena.
Kwa mnakosewa kupambanishwa na Dodoma Jiji.
Sio tunakosewa kwa sababu tayari wao wameshaingia, washakuwa wakubwa na wao. Kwa hiyo watakachokikuta ndio hicho hicho, maana watakomaa. Huwezi kukomaa bila kupatana na suruba, lazima upatane na suruba ndio ukomae. Kama hujakutana na suruba wewe bado mtoto. Kwa hiyo acha wakutane na suruba, watakomaa miaka ijayo.
Eneo la kiungo kuna Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, MC Fabrice Ngoma.
Yeah.
Kwa upande wako wewe Fabrice Ngoma una enjoy akicheza na Kanute ama Mzamiru ama Kanute na Mzamiru? Yaani ni viungo gani ambao una enjoy kuwaona kwenye wakianza kwenye mechi?
Viungo ambaye mimi napenda niwaone kuanza kwenye mechi. Muzamiru lazima aanze, acheze na Fabrice Ngoma. Kanute atakuwa atokee sabu kwa sababu kashatumika sana msimu uliopita. Atakuwa saizi hawa anatokea sabu.
Enoch Inonga Baka anaendelea kukosekana. Kuna Kennedy Juma lakini kuna Hussein Kazi. Jambo moja kwa mabeki wako, unawatahadharisha lipi kwa mechi ya leo?
Mimi nawatahadharisha kwamba wawe makini sana kwa sababu mtu tuliompata sio beki tu, tumepata beki na nusu. Simba walikuwa na haki viongozi wetu kwenda kuvunja mkataba kule. Wamevunja benki, wameenda kumchukua yule mtu. Kwa hiyo maana yake tumemleta yule mtu hata kama tunaona kwamba mchezaji fulani hatuko naye, lakini tunaona pengo lake linakuwa halipo. Sababu kama mechi ya Mtibwa tumeona kabisa kwamba Kennedy Juma hakuwa mchezoni na ndio maana makosa yalitokea mengi sana kwa sababu hakuwa mchezoni. Lakini naamini leo hawezi akatokea tena makosa yale. Sababu hata asipopangwa yeye, akipangwa yule mtoto kaze, bado shughuli inaendelea vile vile. Kwa hiyo sina shida, mimi namtakia kila la heri Inonga, apone kwa haraka.
Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama ikiwemo na mashabiki wa Simba?
Mimi mashabiki nawaambia huko kokote walipo, hata kama uko kwenye shimo, toka saa hizi fungua kiredio chako, upo karibu, ingia kwenye banda, kaangalia television. Burudani inaendelea. Ndio tumeanza na tutaendelea kumaliza shughuli yetu siku hadi siku. Si kazi yetu ni kugonga tu, kila anaingia mbele yetu. Goli 5 na kuendelea.
Inasemekana kuna kocha hatofika mwezi wa 12, kwa maana sikukuu ya mwezi wa 12 anaweza asile akiwa Tanzania. Kwa upande wako Robertinho unamuona akitoboa mbele ya makocha wengine?
Sasa Robertinho anakosaje kutoboa wakati sasa hivi timu yake ipo kwenye nafasi ya 9 barani Afrika? Jiulize kuna vilabu vingapi barani Afrika? Mtu ambaye hapa amekuja kujifunza maisha, amekutana na wanafunzi wanasoma chini ya mti huko wanafikiria maisha ya wazazi, watoto wao, wazazi wao kuwasaidia. Hebu jiulize mtoto atajuaje? Unajua elimu wale ya kusoma kwenye mti Menkwa. Afu yeye ndo kaletwa ndo kwanza kuja kujifunzia pale. Unafikiri ataendelea? Afiki Christmas nishamzungumzia mapema huyo. Christmas na mwaka mpya ioni. Huyo namuita Richmond mimi. Nadhani unamfahamu huyo. Nyewe mnamuita si huyo mnamuita Gamondi, mimi namuita Richmond huyo.
Richmond ndo nani?
Huyo mkandarasi wa uwanja ule pale Kaunda.
Ndo atoboi.
Atoboi afiki Christmas.
Neno moja la mwisho.
Neno langu la mwisho, nawatakia kila la heri mashabiki wote wa Simba kokote walipo. Wakae wa kusherehekea Simba na waache maneno maneno ya kulaumu wachezaji wao pindi wanapokuwa wamefanya vibaya. Maana mashabiki tuko aina tatu. Kuna mashabiki wanaopenda rangi na kuna mashabiki wanaopenda timu, kuna mashabiki wanaopenda mpira. Kwa hiyo nataka tugawanyike wote, turudi tuwe tuwapenda mpira, kwa sababu watu wa Simba tunaujua mpira na ndio maana tunaifuatilia timu yetu na inafanya vizuri hatua kwa hatua. Kwa hiyo nawaomba wasio watu wa kulaumu mara kwa mara, waangalie timu yao ndo kwanza imeanza, waangalie kwa jicho la pana, waiombee dua ili tusonge mbele tufike tunapopahitaji.
Bana Mnandi, ikitokea mmepoteza tukutafute.
Nitafute. Hatuwezi kupoteza kwa kitimu kama hiki.
Haya, asante.
Asante sana. Habari yako?
Mama naenda.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu bora wa afya.
Mbona kama umepoa hivi?
Hapana, sijapoa. Mimi nina moto wa kutosha tu. Nina moto wa kutosha, siwezi kupoa hata siku moja. Siwezi kupoa hata siku moja.
Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah.
Unahisi mchezo utakuwa ni mgumu au mrahisi kiasi gani kwa upande wenu?
Kwa upande wetu kwa sasa hivi kwa msimu huu hatuna mchezo mgumu kwenye ligi kuu. Sisi michezo yetu yote inakuwa ni mepesi tu. Michezo yetu migumu itakuwa ya kimataifa. Hatuna mchezo mgumu kwenye ligi kuu. Wao wasubiri muda tu wa kuchinjwa na kufanya supu basi. Lakini hatuna mchezo mgumu kwao.
Lakini mchezo wa kwanza simeuona Simba na Mtibwa.
Ya, sio mchezo wa kwanza tu, takriban michezo mitatu Simba haijafanya vizuri. Yaani haikucheza ile samba lake tunalolijua lile. Minyama minyama hakuna kwa sababu ya viwanja. Lakini leo utaona kwenye kapeti hapo. Mpira utauona. Ya. Mpira utauona.
Sababu ni wachezaji bado hawana muunganiko ama sababu ilikuwa ni uwanja?
Sababu ni viwanja na cha pili pia ni muunganiko, kwa sababu kuna maingizo mapya karibia wachezaji 6. Kwa hiyo uwezo ukaingia kwenye kikosi moja kwa moja, lazima waende hatua kwa hatua. Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wanailaumu sana Simba, wala wachezaji hawafanyi vizuri, mara kocha namna gani, lakini muda bado atakuwa wampe nafasi kocha na waipe nafasi timu.
Jambo gani la kuambia wale ambao bado wanahisi Simba kuna kitu ambacho anatakiwa kukifanya zaidi na bado akitokei? Kosa lipo kwa kocha ama kwa wachezaji?
Binafsi kocha hana makosa makubwa kwa sababu naye ni mwanadamu ana mapungufu yake hapa na pale, kwa sababu asilimia kubwa kuna mtu ambaye anampanga kwenye mechi ambaye kwenye kikosi cha kwanza ambaye hastahili kuanza, yule mchezaji atakuwa aingie wakati timu ishapata matokeo. Yeye anamlazimisha kuanza wakati tuna wachezaji takriban 4 kwenye nafasi ile. Kwa hiyo ndio hiyo inafanya mashabiki wazungumze sana kuhusu John Bocco.
John Bocco.
Yeah.
Lakini John Bocco amecheza mechi moja tu ya fainali ya Ngao ya Jamii Simba na Yanga. Tumeona mechi ya Singida, lakini kwenye mechi ya Mtibwa Bocco hakuwepo na bado kile kitu kinaendelea kuonekana, kwa maana hawachezi Simba kwa kujiamini. Shida unadhani ni Bocco ama shida iko wapi?
Ya, shida kama nilivyozungumza kwa Bocco kuna shida yake ipo, na pili kwamba kwenye mechi zile nyingine zilizopita ambaye Bocco hakucheza, shida ilipo sio kwamba ni Bocco kama Bocco, ni muunganiko kifupi. Kwa hiyo mashabiki wengi watakuwa wawe na subira, sababu mpira mchezo wa makosa, unapofanya makosa watu wanaitumia. Nimewasikia mashabiki wengi sana kanda nyingi nilizozunguka kwamba wanalalamika kwamba beki wetu sio beki mzuri kwa sababu amechomesha. Nikamwambia huwezi kumlaumu mchezaji kwenye kosa, kwenye mechi moja. Mfuatilie mechi ambayo alizocheza kwenye mechi 4 amefanya vizuri mechi ngapi? Usimlaumu kwenye mechi moja, wampe muda. Tumepata beki na tumepata wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo Simba hii pressure, hii Simba kujivunia kuelekea Super League na Champions League, sio ligi kuu.
Chama na Saido, kwako wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani aanze?
Chama na Saido. Chama mimi siku zote huwa nasema Chama ndo mfalme wa Simba. Kwa hii miaka yote ya karibuni toka amekuja, hakuna mchezaji ambaye atamzidi Chama kwenye sehemu ya injini. Chama ni injini ya Simba. Saido ni mtu ambaye wa kupambana kona zote anatembea, lakini Chama ni injini ya Simba. Injini haiwezi kukaa nyuma, kaa katikati. Kwa hiyo Chama ni injini ya Simba. Atakuwa kila mechi lazima Chama aanze.
Kwa hiyo kocha anafanya makosa kumchezesha dakika 45 tuna kumwacha Saido aendelee dakika 90.
Ya. Ile ni kosa la jinai. Chama atakuwa acheze dakika zote 90. Chama ni injini ya timu.
Jean Baleke, Moses Phiri. Wachezaji ambao wanafanya makubwa kwenye lile eneo, kwa wewe ni mchezaji gani ambaye unaamini akianza leo anaweza kwenda kukupa kile ambacho unakitarajia kwa maana ya ushindi?